Habari za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Maregesi, hujambo? Haleluya. Paulo, salamu. Hebron, haleluya. Mtemi, asante. Basi leo ni siku ya furaha kwa wanandoa wanaoenda kuzaliwa upya leo, Grayson na Joyce. Bwana asifiwe sana. Shida ya ndoa katika siku za mwisho ipo, kwa sababu Paulo alitafakari akasema ni heri watu wote wawe kama yeye. Basi tusimame tuombe. Mungu wetu mtakatifu, hakika wema wako ni mkuu, ukatubariki tunaposikia neno lako kwa kifupi, na kisha ukatubariki tunapoingia hatua ya pili ya kuamsha ndoa hii Baba, ikadumu kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Juma hili nilikuwa najifunza, unajua tumeambiwa tujiandae kwa ajili ya makambi, karama za Roho. Sasa nilipokuja kwenye hii karama inayoitwa useja, celibacy, kukaa bila mke na kukaa bila mume. Hayo nayo ni maisha yenye changamoto, maisha magumu, lakini ni karama hiyo. Sio kitu kingine, ni karama maalum ambayo Mungu anatoa kwa wale walioamua. Na sababu Paulo ndiye amejaribu kuelezea. Paulo akasemaje? Nitafute hilo fungu. Karama inaitwa, maana kuna kitu nataka kukizungumzia ambayo kinaendana na tukio la leo. Hii karama Yesu alielezea katika Mathayo 19 fungu la 12. Na kutokea hapo tutaona Paulo naye amezungumziaje. Mathayo 19:12. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Yesu anasema awezaye kulipokea neno hili afanye nini? Alipokee. Kuna mtu ambaye anasema, mchungaji, mimi nahisi hicho kipawa ninacho na mimi napenda niuze hilo kwa watu wa Dumila Central. Kuna mtu Dumila Central anayesema, mchungaji, uniombee nisimame katika hili. Ngoja nisome kwanza faida zake. Anaongelea habari ya wale walioamua kutooa au kuolewa kama matowashi wa hiari, kwa Kiyunani yunokoi hoitins yunokokisan hoetus diatin basileiani to urano, matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Sasa Paulo anazungumzia hili katika Wakorinto 7 fungu la 7. Na katika hapo itatoa somo la muhimu kwa ajili ya Grayson na Joyce. Anasema hivi, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Anasema anatamani watu wote wawe kama yeye, lakini Nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo, ni heri. Lakini akiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Mke asiachane na nani? Na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, akae asiolewe, au apatane na mumewe, tena mume asimwache mkewe. Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Hayo makundi mengi mengi Paulo anaongelea. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika nani? Katika mumewe. Anasema hivi, vivyo hivyo, anasema kama isingekuwa hivyo watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamuokoa mumeo? Au wajuaje wewe mwanaume kama utamuokoa mkeo? Lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu, kama mtu alivyomuita, kama Mungu alivyomuita kila mtu, na aenende vivyo hivyo, ndivyo ninavyoagiza katika makanisa yote. Ninakuja kwenye lengo langu hapo. Sababu kwa nini Paulo anasema watu wasioe wakae kama yeye walivyo. Lengo kubwa la matoashi wa hiari ni kwa ajili ya kupata muda wa kutosha kwa ajili ya maombi. Kwa ajili ya nini? Maombi. Unaona? Wapate muda wa faragha pamoja na Mungu kwa ajili ya kutafuta utakatifu, na wanapunguza nafasi ya faragha kati ya mume na nani. Maana mkishaoana mnatakiwa muwe na muda wa kutosha wa faragha. Sasa ule muda unaisikia hiyo rafiki yangu, unapunguza ule muda wa kukaa na mwenzi wako, unakaa na mwenzi wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani hiyo inaitwa double entry. Yaani ukishatoa huku unaingiza huku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na anasema hivi, sio hilo tu, kuongeza fursa ya kufanya kazi ya Mungu. Fursa ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Yaani ndio maana huwa toashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na kwa sababu sasa huna kazi za kifamilia. Maana ukishakuwa na familia, watoto na wanataka chakula na wao hawajui kwamba baba amekosa mshahara, amekosa kipato. Wao wanataka nini? Chakula. Mama anataka shibe. Yaani unasikia aliamini? Unaona mwenzako kitoto kikianza kunyonya, njaa inayouma sio ya kawaida. Wewe unatakiwa shibe, yani uhakikishe unakimbiza unamletea. Hata wanyama wakati mwingine wanatufundisha ukarimu jamani. Wanyama, ndege wanajali sana. Ila ajabu siku hizi duniani kuna wanaume wa ajabu. Wanaume ambao hawajali wake zao. Tena wakishazaa nao wanawatoroka. Yaani hana dhamiri kabisa. Umejiingiza kwenye umejiingiza wewe mwenyewe umekubali. Wakati kabla hajawa na mimba unaona mtongoza tongoza, unampenda, unakuwa naye karibu, kumbe una maslahi yako binafsi. Lakini ukishaona sasa hali yake imebadilika, akikuona anakuchukia bila sababu, tena anataka kutapikia usoni, usoni. Wewe unaona kwa kweli hali ya hewa imebadilika. Kwa hiyo mwanaume binafsi anamtoroka. Na mara nyingi wanaume wa namna hiyo hawataki kusikia kwamba mimba imepatikana. Wako binafsi sana. Lakini kumbe Mungu anataka sasa tuonyeshe hali ya kujali. Unaona? Kwa hiyo linganisha maisha hayo Na maisha ya Simeoni na Ana walivyoandaliwa kwa njia ya maisha kama waseja ili kukutana na Bwana wao. Utaona Ana alikuwa anakaa hekaluni. Amekaa miaka 7 na mume wake. Sasa huyu mama miaka 7 aliyokaa na mume wake, alipofiwa basi akakosa faraja, akaona sasa faraja iliyobaki ni kati yake yeye na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ni mtu wa kusali sana sana sana, muda mrefu sana kuwa na Mungu. Na Simeoni naye pia alikuwa ni kuhani, yuko hekaluni. Hao watu wawili kwa sababu walikuwa ni watu wa maombi, watu wa kumtafuta Mungu sana. Yesu alipokuja duniani, wao tu ndio walikuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, mara ya kwanza. Sasa ndivyo ilivyo pia kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Unaona? Anasema hivi kwamba huyu binti Fanuel, huyu Ana huyu ni mjane, alikuwa ni miaka zaidi ya 80, alikuwa ni mtu wa maombi, hatoki hekaluni, anaongea na Bwana wake muda wote. Ndivyo kizazi cha mwisho kinapaswa kuwa, kwa kujinyima kama njia ya kujiandaa kukutana na Bwana harusi wa mbinguni katika marejeo yake na kuingia katika harusi ya mwana-kondoo. Yesu amewafananisha na wanawali 10. Sasa kuna wale wapumbavu na wale wenye hekima, watano wapumbavu na wale watano wenye hekima. Wenye hekima walihakikisha Roho Mtakatifu anawajaza daima, wanakuwa na mafuta, wanashika neno la Mungu na wamejazwa mafuta. Kwa hiyo niishie hapo, ila ninarudi kwa maharusi. Ukisoma Wakorinto sura ile ya 7 mstari wa 27 hadi 40. Wakorinto sura ya 7 27 hadi 40 anasema, je, umefungwa kwa mke usitake kufunguliwa? Yaani kama umefungwa usitake kufanya nini? Kufunguliwa. Wangapi wanaume wameoa hapa? Ndugu yangu, usitake kufanya nini? Wangapi wanawake wameolewa? Hilo kongwe usilitupe. Kwa maanalo mpaka mwisho wa wakati. Bwana asifiwe sana. Sasa sijui rafiki yangu anataka kuahirisha, maana kuna marafiki hapa wananiambia mchungaji, tuko njiani. Haleluya. Ukishaingia pale umefanya nini? Imeng'ang'ania, yaani utoki. Usitake kufunguliwa. Anasema hivi, lakini akioa, anasema hivi, anasema je, umefunguliwa? Usitafute mke. Huo ni ushauri wa Paulo jamani. Kama umefunguliwa usitafute nini? Mke. Maneno ya Paulo. Tusikilize sababu. Lakini kama akioa huna hatia. Ukioa huna nini? Hatia. Wala mwanamwali akiolewa hana nini? Hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki. Watakuwa na nini? Dhiki katika mwili. Yaani dhiki sio tu, yani dhiki katika nini? Mwili. Nami nataka kuwazuilia hayo. Sijui kama vijana hata wananielewa hapo. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake wawe kama hawana. Umesikia rafiki yangu? Best man. Si uko na mke hapo mrembo hapo? Sasa Paulo anasema hamaanishi umwache, si amesema usifunguliwe. Uwe kama huna. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na mke lakini bado ukafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Anasema hivi, anasema wale walio na wake wawe kama hawana, na wale walio waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawatumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendeze Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi ya kumpendeza mkewe. Tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile ipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana Pasipo kuvutwa na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Hebu niishie hapo. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba mnaenda kuoa na kuolewa na harusi, msije mkasahau kufanya kazi ya Mungu, na msije mkasahau muda wa maombi. Haleluya. Msije mkasahau kusoma neno la Mungu, msije mkasahau kufanya kazi ya Mungu ya uinjilisti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa staili hiyo utakuwa umeokoa kile ambacho Paulo alikuwa anakisema. Anakisema kwamba ulimwengu huu unavuta sana mpaka watu wanakosa nafasi ya kujiandaa kukutana na bwana harusi wa mbinguni. Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu, amina.